Ripoti kutoka wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, ambapo kupitia chama kikuu cha ushirika cha MAMCU Limited kimefanikiwa kufanya mnada wa pili wa zao la mbaazi. Mnada huu umefanyika katika wilaya Nanyumbu, kijiji cha Sengenya, ambapo tumeshuhudia wakulima wa zao la mbaazi kupitia chama kikuu cha ushirika cha MAMCU Limited wakifanikiwa kuuza mbaazi mnada huu wa pili kwa bei ya juu ya shilingi 780 kwa kilo moja na bei ya chini ikiwa ni shilingi 720. Mimi naitwa Blenga na hii ni Fadhila TV.
Tatu kutoka ghala la African lililokuwa na tani 164, bei iliyopatikana ni 740. Sasa tunaingia kwenye loti namba 4 kutoka ghala la African lenye tani 146, bei iliyopo ni 750 kama tunavyoona hapo, na wanunuzi wetu wako watatu.
Kwanza mimi niwashukuru wakulima na niwapongeze sana sana kwa kukubali hizi bei ambazo zimetokea kwa niaba ya wakulima wote ambao wameleta mbaazi zao leo kwenye mnada. Na kama mlivyoona hapo, hizi bei sasa hivi kwa kutumia mfumo wa mtandao tunaweza tukafahamu bei nchi nzima ikoje. Sasa hivi nilikuwa naangalia ile ulikuwa mnaona pale AKU. AKU ni chama cha wapi? Cha Arusha. Lakini kimeuza 700, 750, umeona pale. Kwa ni bei zile zile zinatembea. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa kidijitali kwa maana ya kimtandao tunaweza kutambua bei nchi nzima ni shilingi ngapi. Mathalan leo mmeona TANECU, jana mmesikia kule Songea ilikuwa 760. Lakini leo nilikuwa namuonyesha hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba Katavi pia ameuza 730. Kwa hiyo unakuta bei ni zile zile zinazunguka hapa nchini. Kwa hiyo ndo faida ya kuwa na mfumo wa kidijitali. Na hii ni kwa uwazi kabisa, kila mkulima anafanya nini? Anaona. Lakini sasa rai yangu mimi ambayo iko kwanza kwa wakulima, tuboreshe mazao yetu kwa maana ya ubora, tuhakikishe choroko na ambayo tunapeleka kwenye maghala yetu ni choroko ambayo ni safi, ili tuendelee kuwavutia au wanunuzi ambao wanazunguka nchi nzima, basi waendelee kuja kwetu na tuendelee kuuza mzigo wote ambao tunaleta kwenye maghala.
Lakini pia wakati afisa masoko hapa alikuwa anazungumza kuwa kama mkoa tumetamani tuingize na mazao mengine kwenye mfumo wa stakabadhi. Baadhi yenu mkasema bora tuachiwe sisi, wachiwe sisi. Lakini kitu kikubwa ambacho tunakiangalia kama mkoa, kwa mfano mnunuzi anakuja kwa bei ya 700, choma choma akanunua shilingi 200 au shilingi 500 au shilingi 600. Alafu huku kwenye stakabadhi pamoja zinakuwa chini kulingana na soko la dunia lilivyo, inapatikana 700. Ukitoa tofauti shilingi 100 na 130 na 200 na ukizidisha na zile tani zako ambazo umezivuna, ni hela nyingi ambayo unampa mtu bila sababu ya msingi, kwa sababu wewe ndio umeumia. Kwa hiyo sisi lengo letu tunatamani mazao yote tuyaingize kwenye mfumo ili angalau kinachopatikana kiweze kupatikana. Kitu kikubwa kingine ambacho tunakipigania kama mkoa, hela zenu zipatikane kwa wakati. Kwa mfano tumeuza leo, baada ya siku 3 4 hela hiyo imeingia mfukoni, ili tuwe tofauti. Maana sababu kubwa ambayo inasema tunawapa wachoma choma si keshi, unampa mzigo wako anakupa hela yako. Kwa hiyo sisi tunawaomba wenzetu wa MAMCU, wenzetu wa TMX, wenzetu wa COPRA. Kwa mfano tumeridhia leo, anzeni mchakato wa kuwabana hawa wanunuzi, ndani ya masaa 24 hela imeingia. Baada ya siku chache tatu wamemaliza process zote, hela ziingizwe kwenye akaunti yetu.
Niungane na wenzangu waliotangulia kuongeza sauti kwenye swala zima la ubora. Imezungumzwa habari ya bei. Hizi bei hakuna anayepanga, ni soko lenyewe linaamua kwamba bei iweje. Na minada hii ni ya wazi kiasi kwamba mtu anaweza kanunua akiwa popote pale duniani. Kwa hivyo wanunuzi wanaangalia hali ya soko la dunia ilivyo, ndipo wanakuja sasa kwamba kama ananunua Tanzania ninunue kwa kiasi gani, ili kule tunakokwenda kuuza kwenye soko la dunia akaweze kukutana na bei ile ambayo ipo sokoni, ambayo itampa na yeye angalau 20,000 ama shilingi 20 ya faida kutokea pale aliponunulia.
Kwa hivyo ni soko la wazi. Sasa bei zinaweza zikapanda ama kushuka kulingana na sababu mbalimbali, ama wengine kutozalisha maeneo mengine, uzalishaji kushuka, na kwa hivyo kuwa na uhitaji wa zao hilo kwa wakati huo. Maeneo ya jirani na soko la dunia huko tunakouza labda pengine kutozalisha kwa wingi au kukumbwa na maafa mbalimbali, na kwa hivyo na sisi wa mbali kupata bahati ya kuwa na bei nzuri. Sababu ni hali isiyopingika kwamba kama soko la dunia, kwa mfano mbaazi tunasema nategemea zaidi India, kama tunakouza India kukawa na mavuno mazuri na nchi jirani kukawa na mavuno mazuri, ni wazi kwamba bei za mbaazi kwa sisi tulio mbali haziwezi kuwa nzuri.